This day. I thank you for another week, oh God. I thank you, Jehovah God, for another season. We praise you, we magnify your name. Oh, Shakapa Lydia. Now Zakata Yalabade Pasita. Faithful God art thou, mighty God art thou. You never change, you never age. You are God alone. Amasiataya Lakala Bazuka. Okopohosa Patikipikata. Thank you, mighty God. I give you glory, we give you honor. We appreciate another day. We appreciate another season. We appreciate your great works, oh God. Oh, Shakabaluzada, Yausapeti Minisaka, Makuhula Sadiabala, Yasapada. I thank you, Holy Spirit. Thank you, mighty God. I pray this day shall be a blessing. I pray this week shall be a blessing. I pray, King of Glory. Oh, Shakipa Sakata. Now Kalusa Tepiala. In the mighty name of Jesus, I ask the Lord. Shakabia Balos. Oh, Shatahala Balos. Yokoho Sataya. Yuzuhola Patitia Bakalaba. And Lord, we shall see in our mighty way. We shall see your glory this day. We shall see your breakthrough. We shall see the elevation of God. We shall see the lifting of God. In the mighty name of Jesus Christ, my Father, my God. Ekamalita yanda gaba, gabosia takapa. I declare no problem shall stand away. I declare no strategy of the enemy shall stand away. None will materialize in Jesus' name. We disarm the enemy. I declare, Lord God Almighty, this day shall be great. We shall rejoice and be glad. This week, Lord, we shall see in our mighty way. In the mighty name of Jesus, I pray, King of Kings, that your agenda shall stand. Will shall stand. That, Lord, we shall see your mighty hand working might on our way. I command every door to open up. That it to open up, command in Jesus' name. Every opposition to give way. We clear the way for the weak. We clear our way for the weak. I declare breakthrough shall be our portion. I declare our sight shall be great. Whatever we engage into, I declare we shall excel in the name of Jesus. You saw every opposition of the enemy, every resistance of the enemy, we go out in the name of Jesus and we receive our breakthrough for the week of God Almighty. Give us the spirit of excellence. Give us to excel. Give us grace to do well. In the name of Jesus, I command doors of finance to open up. I command doors of victory to open up. I declare this week you shall have something to rejoice over. I declare none of the scheme of the enemy shall materialize. I frustrate every agenda and I declare, Lord, every weapon shall cut the word of God to be fulfilled. I command everyone to vomit every word of the evil one, every spell of the enemy, and execute the agenda of God. I pray every son shall be great, the child shall be great. I pray, King of Kings, oh Makatapa, for the glory, focus, Kesha, Sunday service shall be better, not to be done by the enemy. As your people come, I pray they shall see in our mighty way. I give you glory, I give you honor, I praise your name. I thank you, Jesus. Receive all the glory, receive all the honor. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. And God is able. 1, 2, 3, go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Asante kwa asubuhi ya leo umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni shujaa. It takes intelligence, ama inachukua kubidiika, inachukua bidii. Wakati unakaa umechoka, unabidiika sababu unajua kile utapokea kina hauwezi ukakifananisha na Mambo madogo madogo. So keep on winning, you are a champion. Champion are resilient. Wanashinda hata wakati hali ifanani. Amen. Wanashinda wakati wa mvua na wakati wa jua. Hata sasa hii weather iko tu sawa. Wengine kungenyesha wangekuwa na sababu, lakini shukuru Bwana uko hapa. Amen. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Bwana tutaishi kumshukuru kwa sababu ya baraka ya wazazi. Na wewe sababu ya jirani yako, weka makofi pamoja, anaenda mbali hatazulika. Asante kwa Bwana, wabariki, wapigie kwa makofi mazuri ya furaha, wanaenda mbali. Amen. Amen. Glory to God. Naweza tukaketi shiki neno la Bwana. Amen. So alisema wanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno ambalo hutoka kwa kinywa cha Bwana. Kwa hivyo neno la Bwana likija is food, na ni chakula ambayo ni ya kutupea nguvu spiritually ili tuweze kushinda mambo yote. Amen. Deuteronomy chapter 4. Verse 1. Acha nianze mahali. Okay. Deuteronomy chapter 4 verse 1. Andiko inasema, "Now therefore hearken, O Israel, understand the statutes and unto the judgment which I teach you, for to do them, that you may live and go in possession, and go and possess the land which the Lord your God, which the Lord God of your fathers giveth you. You shall add unto the word which I command you. You shall not add to the word which I command you, neither shall you diminish out from it, that you may keep the commandment of the Lord your God, which I command you." Verse 4, verse 5. "Behold, I have taught you the statute and judgment, even the Lord your God commanded me, even as the Lord your God commanded me, that you should do so in the land wherein you go to possess. For what nation is there so great, who has God so nigh unto them as the Lord our God, in all things that we call upon him for?" Verse 8. "And what nation is there so great that a statute and judgment so right as all the law which I set before you this day?" Verse 9. "Only take heed to thyself." Number 1, to keep thy soul diligently. Number 2, lest thou forget the things which thine eyes have seen. 3, and lest you depart from thy, they depart from your heart all the days of your life. 4, but teach thy sons and thy sons' sons. I want to read Philippians chapter 4 verse 9. Nasema, "Those things which you both learned, received, Heard, seen me do, and seen in me do. And God of peace shall be with you. May the Lord bless the reading of his word.
Amen.
Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Nataka nitumie haya maandiko mawili tuangalie kile Mungu anatuongelesha kwamba observing to do, ama kujua na kutazamia utende. Mara nyingi Mungu ni kuambia kuna mambo hatafanya sababu ameyafanya. Kuna mambo Mungu hata kuongelesha, hata ukifanyaje, hata ukiombaje, sababu tayari ameyapeana na kuna ile system ameweka ya kufikia. Kuna mambo Mungu hata kuongelesha sababu ameongelesha mtu na anatarajia huyu mtu akufundishe. Na hapa maandiko inatuambia hivi kwamba huyu ni Musa na anafundisha kuhusu utiifu ama kutii neno la Bwana ili kulitenda. Na ndio hapa Joshua inasema, study this book of instruction continually, meditate on it day and night, that you may observe, that you may be sure to obey, that is to observe everything that is written in it. Nasema only then will you prosper and be success and succeed in all you do. Na kwa hivyo hapa anasema, now hearken, O Israel, unto the statute. Sikizeni enyi Israeli sasa, sikizeni hukumu za zina niwafundishazo, ama sikizeni yale mafundisho ambayo ama zile amri ambazo nawafundisha na hukumu zote. Kwa hivyo neno la Bwana ni sheria, ni hukumu, na anasema wasikize vizuri, kwa maana hizo ambazo anawafundisha ndizo zitawapea mwangaza, ndizo zitawapea kunawiri, ndizo zitawafanya wasimame hata katikati ya maadui ambao watapatana nao. Kile ambacho kitawatofautisha ni kushika sheria za Bwana na njia za Bwana hata katikati ya maadui wenye uwezo kuwaliko. Ni kusema neno la Bwana ambalo nawafundisha lina uwezo kwamba hata mkiendea mataifa wengi na wenye uwezo kuwaliko, bora mko na hiyo neno, itakuwa kama software ndani yenu na itawawezesha kushinda. Na anasema hii haya maneno, hii neno nawafundisha, you shall not add unto the word which I command you, neither shall you, nasema you shall not add unto the word which I command you, neither shall you diminish out from it. Hautaiongeza wala utaipunguza, that you may keep the commandment of the Lord thy God which I command you. Kwamba jinsi hii package nimewapea ama jinsi imeifundisha, hautaiongeza, hautaipunguza. Utaibeba ikiwa 100 kwa 100. Utafundisha, anasema utafundisha watoto wako ambao pia watafundisha watoto wao. Hiyo inafanana na 2 Timothy chapter 2 verse 2, kwamba the things that you've seen, you've heard, yale mambo ambayo umesoma, anasema the same commit to faithful men, ambao watafundisha wengine ambao ni waaminifu. Hiyo ni kusema kwamba kile nimefundisha sahihi itachukua mtu mwaminifu kuenda kufundisha mwingine. Wewe ambao uko hapa Nyali West, kama itakuchukua uaminifu kile ambacho umefundishika kufundisha mwingine, lakini kama hujafundisha mwingine, umekwamisha kile ambacho unafaa kupeleka. Itachukua uaminifu kwa mpendwa kufundisha kile anajua kwa watoto wake 100 kwa 100. Anaambiwa usiongeze, usipunguze. Kama ni the principle ya kutoa fungu la kumi, the same you shall teach, jinsi ambavyo ilivyo. Hauta kama ni mambo na sowing and reaping, utafundisha yule ambaye ni tajiri jinsi unafundisha yule ambaye ni masikini. Hautaangalia mmoja umwambie we can compromise. Kama ni kuamka na kurauka morning glory, iko common to us all. Hautasema hali yako naielewa. Neno la Bwana unaambiwa usipunguze wala usiongeze, jinsi ilivyo. Kama ni principles zifundishwe watu zote jinsi zilivyo. Kama ni neno la Bwana sema Vile ni mmefundishwa hizo amri, kama ni kufunga na kuomba, haitabadilika na vizazi. Kama ni dhambi itabadilika sababu tuko kizazi fulani ama tuko tamu. Ndio watu husema kusema tuko wakati wa neema ile pasa alifundisha, ama tuko sijui wapi. Ukiwa wapi duniani, the principle does not change. Ama neno la Bwana ni thabiti. Utoke Mombasa uende bara, iko thabiti. Utoke bara uende Marekani, uende wapi, hii neno itabadilika na huyo Mungu atabadilika pia. Sema amen. Na kwa hivyo hata watoto wetu, hata vizazi zijazo, maandiko inasema jinsi mmepokea, sababu ni nyinyi mmepokea. Mimi sitakuwa Musa nifundishe watoto wenu, na nyinyi pengine hamtakuwa mfundishe watoto wa watoto, lakini kila mmoja atachukua jukumu, atafundisha watoto wake, nao watafundisha watoto wao. Kwa hivyo it shall be a generational thing, itakuwa ni kitu ya kutoka kizazi na kwenda kizazi kingine. Apostle Paul anaambia hii kanisa, hao wapendwa wa Filipi kwamba yale mambo ambayo mmeona, yale mambo ambayo mmesikia, asema yale mambo ambayo, acha nisome hiyo verse. Chapter 4 verse 9 nasema those things which you have both learned and received, yale ambayo mmesoma na mmepokea, mmesikia na mmeona nikifanya, mmeona, anasema hayo mfanye, na anasema na Mungu wa amani atakuwa na nyinyi. Kwa lugha nyingine ni kama tu anawaambia anafundisha kitu observing to do, kwamba mutajua na baada ya kujua mtende, na mkitenda haitaishia pale. Cycle of success ni kwamba unafanya jambo hatua moja, mbili, tatu, ikifika mwisho ukipata matokeo unarudia tena moja. Hauchoki kusema nitarudia jambo moja. Hata wale hufanya biashara huwa anaenda anachukua stock, ile stock anaifungua, anapanga, anauza, inaisha, anarudia tena. The cycle inakuwa ni hiyo hiyo, ana make profit, anarudia tena ile cycle, ile cycle. Na kwa hivyo hata mambo ya Mungu ni hivyo. Ni vile watu husema they like to trivialize sababu ya akili ambayo Mungu ndio Mungu anatuambia let our minds be renewed. Atakwambia kwa Mungu ndio ataona kuna uzito kuja kanisani leo na kesho, lakini hata una uzito kwenda cycle kazini. Lakini Mungu ni zaidi, sababu ukija you are not coming for religious activity. Unakuja kukutana na Muumba wako, ni kutafuta ufalme kwanza na yale mambo mengine ya kufuata. Ni kuja kuwekea siku yako msingi, sababu kuna nguvu ambazo huzuia watu, ili sikuzuie kwa hiyo siku upate kufaulu. Lakini mtu ambaye nia yake bado haijauishwa atafikiria kama yule ambaye ni the heathen, na akifikiria hivyo hiyo akili ambayo si ya Mungu ama ni ya kimwili itamzuia kufanya ile mambo ya sawa, na shetani atapata the advantage ya kumzuia. Lakini wewe unakuombea Bwana vile amekusaidia ataendelea kukusaidia. Utakuwa na hekima kila wakati ya kujua wakati naenda na siendi tu ku fulfill a good religious activity, lakini naenda kufanya mambo which is a statement in the realm of the spirit. Na wakati ambao unafanya hiyo, hautasema hii ni yangu, you shall teach it to your children. Niliona clip moja one of our friend alinitumia, mtoto mdogo even Ioni South Korea, ameenda morning glory na wameenda na mwavuli kunanyesha na wanakimbia. Eti walikuwa wanaonjiwa. Huyo mama akasema hii morning glory nilifundishwa nikiwa mtoto na ikanifaa zaidi. Zile faida nimepokea ndio nafundisha watoto wangu. At a very tender age mtoto amejua kwenda morning glory ni lifestyle. Kwa hivyo wakati ambao atakuwa mama hayuko, huyo mtoto hawezi akalala. Lakini angalia watoto wetu sisi, na Mungu atusaidie sana.
Tutalala ama tutarauka morning glory, tutawaacha tuseme ni watoto wako na miaka ngapi? Amemaliza form 4. Akiwa form 4, form 1, hata form 4 alikuwa anarauka kwenda prep saa 10, lakini sababu hiyo ilikuwa syllabus. Akija tunasahau kumwambia kwa nyumba ya Bwana huwa ni muhimu, na hapo ndio mara nyingi tunapotezea, tunaanza kuwafundisha when it is too late. Kama anaweza akarauka preps akiwa form 1, anaweza akarauka morning glory. Kama anaweza akafundishwa vitu ambavyo ni vigumu, definition akashika, anaweza akashika hizi kanuni za Bwana hapa na zikamsaidia. Neno la Bwana ni rahisi, inaitwa mkate wa uzima, ni maji ya uzima, kwamba mkate kila mtu anaweza kula, ni maji kila mtu anaweza kunywa. Lakini mambo mengine wanafundishwa ni magumu. Kama anaweza akafundishwa more than 10 lessons a day na akashika, anaweza akafundishwa kitu ya 20 minutes na pasa na akashika. Na si kushika tu, akaishika in the spirit, kitu ambacho kimezalika kwa roho. Lakini unasema tunamsumbua. Lakini hata nikwambie maandiko, umeona jukumu yako sasa. Deuteronomy Musa anawaambia, it is your fathers, it is your mothers now. You shall teach to your sons. Nafikiri ni fathers hapa, lakini hata sasa wa mama pia. You shall teach your sons. Na mambo mengine kumfundisha, hautamfundisha tu kwa, utamfundisha kwa kumuonyesha, let us do this is how we do it. Na ukifanya hivyo, maandiko yanasema teach a child. Haisemi mfundisha akiwa mzima. The way to go. Mfundishe kwamba mambo ya Mungu yanachukuliwa na uzito, hivyo ndio atayachukua. Lakini tukifeli kwa jukumu yetu ya kufundisha, huwa tunaona kama ni ya pasta. Ni kweli kuna ya pasta na kuna ya yako. Na apostle anaambia wapendwa hapa maneno yale ya kwamba yale mambo ambayo umeona, mmesikia na mmesoma, anasema hayo myafanye, hayo myafanye. Na Timotheo anasema baada ya kuwafanya mtafundisha wengine, kizazi ambacho kitakuwa kiangalia kupelekea wengine. Kwa hivyo maandiko yanatuchallenge kwamba uko na kazi ya kufanya kila wakati. Kila ambacho umepokea ni kizuri, usijiwekee peke yako. Hii neno la Bwana litafanya kazi zaidi wakati umepelekea mwingine. Litafanya kazi zaidi wakati umetafuta mtu mmoja ambao utamfundisha, umwambie hii maisha yako imebadilika, na uanze kumfundisha na kumtia moyo. At the end utaona mambo yake imebadilika. Na siku moja ukiwa hujui, utaona amekuja akwambia asante sana, ulinisaidia hali yangu, kama si wewe maisha yangu. Umuulize nifanyaje? Ni neno ulimhubiria. Why? Hii neno si neno tu, si kama story nyingine unaweza ongea na mtu mkacheka. Ukiongea it is life and spirit, huwa inaleta mabadiliko kwa maisha yake, inaumba kitu ambacho hata huwezi ukafikiria kwa akili yako. Some point to some point itamfungulia njia ambayo hata wewe hujaifikiria kama inaweza, sababu neno la Bwana ni lina uwezo. It is life and spirit. Mtu mmoja alikuwa mgonjwa, lakini kabla angojeke alisikia kuna watu wanafanya mashindano ya kurecite verses, na yeye alikuwa na hiyo talented. Kwa hivyo akaenda akarecite ya kwake ndefu na akaisoma akaisoma ikaingia. Wakati wa mashindano akatokea akafanya recite ili apokee the present like another kama wengine, na akapokea, lakini sababu haikuwa ndani yake, kile alikuwa amelenga ni ile the present. Alipopokea yeye akaenda zake atakuwa. Lakini baada ya miaka mingi, wakati aligonjeka na alikuwa to a point of death, alikumbuka neno moja ambayo ilikuwa katika ile verses alikuwa na recite ile siku ndio apate. Na ile neno ilikuwa Ni neno ya uponyaji, na alipoikumbuka akaisema, ikawa ndio msaada wake, ndio uponyaji wake. Uponyaji ukaja kwa haraka. Alipoisikia in the spirit na akaisema, nguvu zikatokea na akainuka kutoka kwa kitanda chake. Ni kwa sababu neno la Bwana si neno tu. It is power, it is alive, it is spirit. Na kwa hivyo wakati ambao umepitisha kwa mtu huu, umepea kitu ambacho ni cha nguvu. Wakati ambao umeipanda kwa wana wako, you will never regret. Wakati ambao umepitisha kwa kizazi kingine ukawafundisha. Wajua system zinapenda kudanganya. Hey, kizazi cha sasa, sikia. Hata vizazi vibadilike, hii neno itabaki imara. Kufunga na kuomba haitawahi kuwa irrelevant. Hakuna kizazi ambacho kita develop their software to fast for them. Hakuna technology ambayo itatokea ifanye kazi ya mtu ambao ni normal duty ya mtu. Hakuna software yoyote itasimama iombe kwa niaba yako. Hakuna software yoyote inaweza kuja iwe ni kama ndio mi nataka nifanye hii, lakini sina uwezo ama nasikia sina, hata nifanye AI niombee. AI haitakuombea. Hata ukiprogramu hiyo inaweza, haiwezi. Haiwezi. Your relationship to God is too personal. Haiwezi kuwa replaced. Hakuna chochote ambacho unaweza ukafanya ka replace principle. Hata principle yenyewe huwezi ukachukua ingine ikaingia kwa niaba nyingine. Hauwezi ukasema kwa badala ya hii dirisha nitaweka mlango, itakuwa ni kitu kingine tofauti. Itakuwa ni mlango, si dirisha. Ama kwa huu mlango, acha ukuwe ni mlango mdogo, hatutauita mlango mdogo, tunasema ni dirisha umeweka. Hiyo ni kuambia kama ni kufunga na kuomba, huwezi ukareplace na maybe giving. Hizo zote ni nzuri na kila moja iko na nafasi yake. Na kwa hivyo ni kwamba hii injili ama kile ambacho tumejua tupitishe ama tufundishe wale ambao anasema be intelligent ama observe to do. Hakikisha umejua na umeitenda, na baada ya pale umeipitisha kwa kizazi kingine, si ikiwa imetiwa maji, jinsi ilivyo mia kwa mia. Unawafundisha kwamba righteousness exalts a nation. Unawafundisha injili kamilifu, unawafundisha ona. Hiki kizazi cha sasa nimesikia wengi hawana, they don't know what is honor is. Unawafundisha kama ni heshima kwamba inakuwa hivi. Unawafundisha the principles. Kuna wale wanasema we are all equal. Ni kweli, lakini wanyama wote si sawa. Kuna kitabu kilikuwa kinaitwa hivyo hivi. Ona, kuna kitabu hapa ameandika 4 levels to God, to parents, to fellow, to men, to authority. Na hizo zote zinafaa, lakini sababu tunasema hii kizazi, utaona sababu hiyo ukosefu, ataongea hata matusi hata kwa social media akitukana watu wakubwa, na tunasema ni kizazi. As for you, teach your children, waambie hata kama huyu mtu amefanyaje, hauna nafasi ya kumtukana. Kama anaweza mtukana kwa mtandao, hautasema hapa ni social media. Matusi ni matusi, dhambi ni dhambi, iwe kwa social media ama iwe wapi. Na sababu we have a tendency, ama shetani ako na namna, hata sababu wengi wako mtandao kuona mambo mengine na inakuchochea, unakuwa unataka kurespond. Wakati ambao unachocheka kurespond positive, huo ndio wakati you take yourself na unafundisha hata wale wengine kwamba si kila jambo wewe uko na nafasi ya kujibu. Si kwamba una kitu ya kujibu, lakini kuna mengine utaona Na the only wisdom ambayo itakusaidia kuepuka ni kuachana nayo, sababu ukijibu itakuwa ni kenji, ni mtego tu umewekewa to say something. Lakini Bwana naomba atakusaidia, utakuwa unajua what to do when, na ni gani ambayo ni ya kwako ya kusema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Cha tuombe. Baba, tunakushukuru, asante hata kwa baraka ya mvua, asante kwa siku ya leo, asante kwa kila mmoja Bwana, yale mambo ambayo tumefundishika, tumejua, tukawa ukatusaidia, tukawa waaminifu kuwafikishia wengine, ukatusaidia tukawa waaminifu kuyatenda na tukaone baraka zako. Tangaza siku ya leo kawe siku ya baraka kubwa kwa kila mmoja. Tukuza na kuheshima, hakuna ambaye atajuta Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini.
Amen.
Amen. Naomba uchukue sadaka yako nzuri tumwabudu Bwana. Kama walipa na pesa, lipa na pesa, paybill 991070, account 2A NYALI West. Bwana, bariki kila mmoja na upanue mipaka yetu. Siku ya leo ikawa baraka kuu. Hii wiki yote Bwana, tukaone ushindi wako wa ajabu. Tukuza kwa maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tuambie Bwana,